Mimi nilikuwa nachukia neno mpenzi. Nilikuwa nikisikia mpenzi najisikia vibaya, nasema hapa mwandishi alikosea. Mpaka siku nilipokuja kugundua Wayahudi wanaposoma hiki kitabu wanavua viatu na wanatawaza miguu yao kwa heshima ya kitabu, na wakikichukulia moja ya kitabu kitakatifu sana. Wangapi wanataka kujua nilichokijua mimi pia? Amen. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora ninataka kukifafanua kwa sababu ya wimbo naotaka kuimba pia. Ukikielewa utauelewa na huu. Ni kitabu ambacho hakina neno Mungu ndani, lakini ni kitabu ambacho asilimia 85 ya maneno yake ameongea binti anaitwa Binti Mshulami. Na stori yake iko namna hii. Kulitokea kwenye nchi ya Uyahudi mfalme kijana aliyekuwa na hekima na tajiri na alikuwa na nguvu. Siku moja alitoka ikulu akaacha nguo zake za kifalme na majeshi yake, alafu akavaa nguo kama mchunga kondoo, alafu akaenda ndani ndani huko kwenye nchi yake vijijini. Na ilipofika jioni akakutana na binti. Naomba punguza kidogo. Akakutana na binti Mshulami ambaye naye alikuwa anachunga kondoo. Wakaanza mazungumzo. Naomba unisikilize kwa makini. Wakaanza mazungumzo. Alafu huyu mfalme akamwambia, wewe ni mzuri. Alafu yule binti akajibu akasema, mimi ni mweusi mweusi lakini ni mzuri. Hebu wote tuseme, mimi ni mweusi mweusi lakini ni mzuri. Baada ya hapo mazungumzo yakaendelea na wakapendana, wakaahidiana kuoana. Kwa hiyo kila asubuhi na kila jioni walikuwa wanakutana. Sasa siku moja penzi liliponoga, huyu kijana akawa anaenda kuchungulia madirishani nyumbani kwa huyu binti. Alafu huyu binti alikuwa na kaka zake watatu ambao wazazi wake walifariki na waliachiwa mashamba ya mizabibu na mifugo. Na sababu ya weusi wake anasema, watoto wa mama yangu wameniachia mashamba yao ni yalime, na ndio maana nimekuwa mweusi kwa sababu ya kupigwa na jua. Wale mnaosoma Wimbo Ulio Bora nafikiri ninachozungumza mtakuwa mnaelewa na hiyo mistari mnaijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kaka zake wakamuona huyu kijana anachungulia madirishani, wakaitana namna hiyo, wakasema tukamatieni mbweha kwa sababu anaharibu mizabibu yetu na mizabibu yetu ni michanga. Wangapi wanaofahamu huo mstari? Bwana asifiwe.
Amen.
Shida naona wengine wanasinzia. Kwa hiyo wakamkimbiza huyu kijana. Baada ya miezi kadhaa huyu kijana akasema, akamwaga yule binti akamwambia naenda kwetu, lakini hakujitambulisha jina wala hakusema kwao ni wapi. Alafu binti akauliza nyumbani kwenu ni wapi? Akamwambia ni upande wa mbali wa kaskazini. Ukitaka kujua nyumbani kwetu fuata njia ya kondoo. Hebu wote tuseme fuata njia ya kondoo. Alafu huyu kijana akaenda. Sasa alipoenda ndipo kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinanoga. Huyu binti akaanza kuota ndoto usiku, na ndio maneno hayo yote anayoyaongea ni maneno ya kuweweseka. Penzi limekolea, mpenzi wake hayupo. Kwa hiyo anauliza, haulizi physically, alikuwa anaota ndoto kitandani amelala, anasema usiku nilimtafuta mpenzi wangu kitandani nisimuone. Na wakati mwingine akawa anaota ndoto ametoka kwa walinzi, anawauliza walinzi wa mji, mmemwona wapi mpenzi wangu? Alafu hakuna aliyekuwa anampa majibu. Wakati mwingine anawauliza mabinti wenzake na wanamcheka, wanamwambia ulichumbiwaje na mtu usiyejua nyumbani kwao? Kwa hiyo akawa anaota ndoto siku nyingine kama mpenzi wake anakuja anamkumbatia, alafu ghafla anagundua alikuwa amelala na akawa anaota. Na kila ndoto alikuwa anaota alikuwa akiandika, na ndio yamezaa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Bwana asifiwe. Siku moja akiwa na kaka zake shambani, alisikia kishindo na vumbi linatimka. Kaka zake walipoinua macho wakamuona Mfalme Suleiman anakuja na watu 60 na ni mashujaa na wameshika mapanga kwenye miili yao. Alafu akauliza ni nani? Wakamwambia ni Mfalme Suleiman anapita.
Na Mfalme Suleiman akawa anakuja kuelekea mahali walipo. Na ndipo huyu binti alipokuja kugundua yule kijana aliyekuja mwanzo kama mchunga kondoo, kumbe ni Mfalme Suleiman, na safari hii amekuja kumuoa na akamuoa. Mshangilie Bwana. Na huyu binti ndiye aliyekuwa mke wa 61 wa Suleiman. Suleiman, mnakumbuka alioa wake wangapi? Na masuria wangapi? Kila mwanamke alikuwa anaimbiwa wimbo. Kwa hiyo Suleiman aliimba nyimbo jumla 1000. Lakini Mungu akazipiga chini nyimbo zote, ukabaki wimbo wa mke mmoja, binti Mshulami, unaitwa wimbo ulio bora. Bwana asifiwe. Kuna wajanja wameshaanza kuelewa. Ndipo nilipoelewa kwa nini Wayahudi wanasoma hiki kitabu, kwa sababu hii story inafanana na mtu mmoja Paulo anamsema kwenye Wafilipi 2, ya kwamba aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho sana. Akaacha majeshi mbinguni, akaacha malaika, akaacha fahari na kuabudiwa, akaja duniani kama mchunga kondoo. Na mojawapo ya maneno mazuri anayosema, sema mimi ni mchungaji wa kondoo. Ni nani huyo? Alafu ametuchumbia sisi, tunaitwa sisi, ametuposa, ni bibi harusi wa Kristo. Na ameenda, lakini alituahidi siku moja atakuja kufanyaje? Wangapi wanaelewa wimbo ulio bora? Wengine bado hata hawaelewi nini kinachoendelea. Hebu mshangilie Yesu kwa kutupenda. Kwa nini nimekusimulia? Ili tunapoimba hizi nyimbo usichukulie poa ukafikiri eti hatuko ibadani. Tuko ibadani kuliko unavyofikiri. Ninakuombea Mungu akufungue macho ili uweze kuelewa. Sasa sikia hii. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Hebu nyanyua mkono namna hii moja kidogo. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo kwa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Na upendo kama huu sijawahi ona, upendo kama huu, upendo. Kanisa zima, kama unaweza ukaimba pamoja nasi, katika maneno unaoonekana nekani kwenye raha uthibitika ya.
Wakati wa shida,
Nasema uthibitika ya wakati wa shida. Wangapi wanauelewa upendo wa Yesu sasa? Piga kelele mbele za Bwana. Haleluya. Oh. Napenda maneno haya. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo, ila upendo Kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Hebu mwangalie Yesu mbinguni, angalia yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia. Tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Ndiye mwenye upendo wa kweli. Ni nani huyo kama sio Yesu? Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo, upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu uthibitika ya wakati nasema uthibitika ya wakati. Hebu mpungie Yesu mikono namna hii. Punga mkono wako kama ishara ya ibada. Ni Yesu tu aliyetupenda upeo, ndio maana tuko hapa jioni ya leo. Haleluya. Watu duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeza, wanaangalia shepu, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani sipokuwa kupenda visivyopendeka. Sikia maneno haya Yesu: kama mkiwapenda wala wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbinguni atawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Nisaidie, mgeukie jirani yako, muulize swali hili. Jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipo kukosea? Ulimsengenya au ulimuombea? Ulimpenda bure au ulimpaka matope? Ulimsengenya? Imba pamoja nami, ulimpenda bure. Oh, jijibu kama una upendo wa kweli. Amejibu nini? Jijibu kama una. Haya, tuimbe bila vyombo. Upendo katika maneno unaonekana. Bado sijasikia watu wanaoabudu na kuimba pamoja. Hauonekani kwenye raha tu, thibitika ya wakati nasema uthibitika ya. Shangilie Yesu, piga kelele na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Yawezekana ukawa kwenye kipindi kigumu na ukawa na maswali mengi. Niliwahi kusema hapa, wengine wanakuja kwenye mikesha kwa sababu wakilala mioyo inauma, kuna makosa wamekosewa. Lakini hebu ngoja tuiambie mioyo yetu. Amen. Wangapi wako tayari kuiambia mioyo yao? Sasa ungana nami kusema maneno haya. Nakuambia moyo Nitakulinda maana najua kwa kuna chemi chemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno awe ngome yako, akupiganie ubaki sa. Nyosha mkono wako sasa, tumwambie Bwana, Bwana nao.